Tunaendelea na kitabu cha Riyadhu Salihina kilichoandikwa na Al-Imamu Nawawi, na tuko katika mlango unaoitwa babu dhikrul mauti wa kasrul amali, kukumbuka kufa na kufupisha matarajio, kutokuwa na tamaa au matarajio marefu na uhai wa dunia. Panga mipango yako, lakini ukumbuke kwamba utakufa, na kwa hivyo yako utakayoyaweza na yako utakayokushinda, sio tu kwa uwezo wako wa mali au mwili au akili, hata kwa uwezo wako wa muda. Your lifespan cannot allow you to do anything which you want. Muda wako tu wa kuishi unaweza usiku, si lazima ukuwezeshe kufanya kila ambacho unapanga kukifanya. Hata kama ungekuwa na mali, hata kama ungekuwa na nguvu, hata kama ungekuwa mjanja, lakini kwa lile la kuambiwa tu kwamba iko siku utakufa, na ndilo linalotokea kwa kila mtu peke yake linatosha kukufanya usiwe na matarajio ya kupindukia na hii dunia. Sasa alizifundisha aya kiasi cha kutosha na baadhi ya hadithi tulizokwenda nazo. Sasa leo tuko kwenye hadithi ya nne kama mlivyonikumbusha. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala khatta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khattan murabba'an wa khatta khattan fi al-wasati kharijan minhu wa khatta khutatan sigharan ila hadha alladhi fi al-wasati min janibihi alladhi fi al-wasati faqala hadha al-insanu wa hadha ajaluhu muhitan bihi au qad ahata bihi wa hadha alladhi huwa kharijun amaluhu wa hadhihi al-khutatu sigharu al-a'radu fa in akhta'ahu hadha nahashahu hadha wa in akhta'ahu hadha nahashahu hadha, rawahu al-Bukhari. Katika hadithi hii inaonekana wazi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu, mwalimu mkubwa kweli kweli, mwalimu wa kufundisha watu mambo wakaweza kuyafahamu hata kama hawajui kusoma na kuandika. Na umma aliokuta duniani kwa wakati ule, asilimia kubwa walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Ingekuwa jambo la ajabu sana kwamba dunia ina zaidi ya watu 90% wasiojua kusoma na kuandika, halafu aje mtume awe bingwa wa kusoma na kuandika. Atakuwa mtume huyu ni wa kundi gani? 90% au ile 10%? Kwa sababu mtume atokane na walio wengi, majority, na dunia wakati ule ilikuwa ina watu wengi sana wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hivyo na yeye hakuwekwa katika kundi la wasomi ili aweze kukamata lile kundi la wale walio wengi. Lakini pamoja na hayo alikuwa na hikma kubwa ya kuweza kufundisha. Hapa Mtume sallam anafundisha kwenye mchanga, anachora kwenye ardhi. Na nyewe wengine mmepitia ualimu na wengine mmesoma vizuri skuli, hasa za vijijini zile shule. Kuna wakati watoto wanachora kwenye mchanga, anaambiwa achore yai, sio achore zero, duara, sio achore nyoka. Mnaona wanachoreshwa choreshwa tu mistari mistari, lakini ndio wanaanza kufundishwa namna ya kuandika na namna ya kufanyaje ya kusoma katika kiwango chao kule chini. Uanzi tu na karatasi na penseli au karatasi na kalamu au ubao na nini na chaki. Kwa hivyo Mtume sallam hapa alichora mistari. Wacha tuone kutoka kwa Ibn Mas'udi radhiallahu anhu amesema alichora Mtume sallam mstari tena mraba, khatta nabii sallam khattan murabba, alichora mistari ya mraba. Mraba ni pembe nne, square kwa wale waliozoea kutumia neno la Kiingereza square, kwa Kiarabu murabba, kwa Kiswahili mraba. Mswahili amekuwa hana lake hapa, labda aseme pembe nne, maana ni ile triangle ambayo ni pembe tatu, muthallath kwa Kiarabu, na kuna hii murabba ambayo ni pembe nne, alafu kuna ile rectangle ambayo kwa Kiarabu inaitwa mustatil na Waswahili wanaita mustatili, wamelichukua hapo hapo kwenye mustatil. Alafu kuna sakal ambalo Waarabu wanaita daira na Waswahili wanasema duara. Tuko hapo hapo. Ndio siku moja kutana na mtu mmoja yuko chuo kikuu anajifanya profesa wa Kiswahili, akasema nina ajenda ya kuhakikisha Kiarabu kinatoka kwenye Kiswahili. Nikamwambia umekuja na ajenda ya kipumbavu na uprofesa wako wote, huwezi kukitoa Kiarabu ndani ya Kiswahili. Sasa Kiarabu kimechangia katika kutengeneza hiyo lugha ya Kiswahili. Sasa kama hapo ukisema pembe nne ndio huo mraba, duara ndio daira, labda hiyo pembe tatu ndio peke yake muthallath ambayo ni rectangle. Kwa wale wanaoandika herizi katika vitabu vya uganga wanajua zaidi haya.
Mkiona herizi nyingi sana, mkiziona zifunueni, mtaona ndani yake ama kuna daira, nisfu daira, kuna muthallath, kuna murabba, kuna mustatil, na zote hizo zimo katika mambo yao ya manazil huko. Sikusudii kufundisha fani hiyo, ingawa naijua kwa kiasi fulani. Tumefahamiana eh? Haitakiwi kufanyiwa kazi, inatakiwa kuepukwa eh? Haya, kwa hivyo akachora mraba, yani pembe nne au square. Wa khatta khattan fil wasat, na akachora mstari tena katikati, lakini kharija minhu, nje ya ule mraba. Yani ule mraba kama anataka kuukata katikati, lakini akachora mstari huko kwa nje, kama vile mkuki unalenga kupenya pale katikati, lakini huko kwa nje. Wa khatta khutatan sigharan, pia akachora mistari midogo midogo, ila hadha alladhi fil wasati, pembezoni mwa ule ulioko katikati. Min janibi, iko pembezoni zake, alladhi fil wasati. Faqala, akasema kwa ule ulioko katikati, hadha al-insan, huyu ni binadamu, wa hadha ajaluhu, na hii ndio ajali yake, muhitan bihi, imemzingira, au kad ahata bihi, au imemzingira, yani imemzunguka. Wa hadha alladhi huwa kharijun amalu, na hichi kilichotoka nje ndio matarajio yake. Kwa binadamu yumo ndani ya square, mle ndani ya ule mraba ndio yumo binadamu, lakini yale matarajio yake anayotaka kufikia ndio ule mstari ulioko nje. Kwa hivyo yeye siku zote yumo ndani ya maisha, lakini matarajio yako nje ya maisha yake, kwa sababu ndo hajayapata bado. Kwa hivyo ndani ya square yake, ndani ya parameters zake yeye mwenyewe, yale matarajio hayamo. Matarajio yako nje ya parameter za maisha yake mwenyewe. Alichofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo. Wa hadhihi alkhutatu sigharu al-a'rad, na hii mistari midogo midogo niliyoichora hii ndio majanga, vitu vinavyoweza kumzukia au vinavyoweza kuingia kati, vinaweza kuinteract vikapita kati vikazuia asifikie lengo lake. Viko vingi vitu ambavyo vinaweza kukuzuilia usifikie nini, usifikie malengo. He, hatari. Anasema fa in akhtaahu, basi kikimkosea kifo mstari, anasema fa in akhtaahu, ukimkosea mstari huu, hadha na ashahu hadha, basi utamparura huu mwingine. Wa in akhtaahu hadha, na ukimkosea mstari huu, na ashahu hadha, utamparura mwingine. Rawahu al-Bukhari, amepokea Bukhari. Si lazima picha hii aifahamu kila mtu, kwa sababu si watu wote wenye visual intelligence. Kuna kitu kinaitwa visual intelligence, yaani ufahamu wa kupata taswira, kupata picha. Kuna watu wanafahamu kwa kupata nini? Kwa kupata picha. Kuna watu wafahamu kwa kupata picha, hata ufanyeje utaeleza mpaka utachoka. Kwa hivyo kila mmoja na kiwango chake, lakini tuifafanue falsafa iliyomo. Falsafa iliyomo ni kwamba mwanadamu yumo ndani ya maisha kama vile yumo ndani ya mistari iliyobana ikamtengenezea square miraba minne, na matarajio yake yako nje ya ile miraba. Tumefahamiana vizuri? Anachokita kama wewe uko baharini alafu umo ndani ya ngarawa unamtaka samaki, samaki hayumo ndani ya ngarawa. Tarajio lako wewe samaki, lakini samaki yuko nje ya ngarawa, ya yumo ndani ya nini? Ndani ya maji, na ana vikwazo chungu nzima vya kuweza kumpata. Kwa hivyo mpaka uje upate tarajio lako ambalo ni samaki, ufanye kazi ya ziada. Na wewe ndani ya maisha yako tarajio lako liko nje, mpaka ufanye kazi ya ziada lije liingie sasa ndani ya maisha yako. Na pembezoni mwa yale matarajio kuna vijiajia chungu nzima, linaweza kuwa jambo linakuja alafu likakata upande mwingine. Wavuvi wanajua hiyo, anategesha mshipi na ndoana na chambo, alafu anaweka, alafu namuona samaki anakuja huyo anasogea, alafu ananusa tu anageuza, kachomoa. Umefahamu? Hajaingia. Mwingine anakwenda anakula juu juu ya ile ndoana, hajafika kwenye kile nini, kile kimwiba chenyewe cha kumwingia, huyo imemkifu, kashachoka, hataki kula tena, anakwenda zake. Mwingine ndio unamtegeshea ile inaitwa maloo, zinafungwa tatu kwa pamoja zile, alafu unamwangalia kwa hivi ili upate kufanya kunyanyua kwa nguvu, wanaita kuchambuza au kuchambua, upate kumchambua pap, aje zake juu kwa ghafla, unavuta na yeye ndo anapogeuza uso kakwepa, inakuja tupu. Na ukifanya mchezo itakupiga mwenyewe usoni. Sisi tumechezea kidogo bahari hapo Forodhani tu, hatujavua sehemu nyingi, lakini tunakuonesheni kwamba yako mambo katika kufahamisha. Kwa hivyo na binadamu naye unategeshea, una mipango, lakini umo katikati kuna vijistari vinayatoa yale malengo yako, kwenye ule mwelekeo unaotaka wewe, na kwa hivyo mwisho unakuja unajikuta umekosa tena baada ya bidii kubwa na machofu ya kila aina. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tufahamu maisha ya dunia na falsafa yake kwa njia ya urahisi kabisa ya kumfahamisha mtu ambaye hata kama hakusoma hata darasa moja ataweza kufahamu nini kinasema. Hebu tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa sababu mwalimu mzuri sana kafundisha watu ambao hawakusoma wakafahamu, wakawafundisha wasomi ambao hawakufahamu. Kazi kubwa. Hilo ndilo analolisema mtume wetu. Hatari. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii kaipokea nani? Kaipokea Bukhari. Kwa hiyo tujitambue kwenye maisha tuko namna gani na matarajio yetu yako wapi, na vipo vitu vinaweza vikayatoa matarajio kwenye malengo. Hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala badiru bil a'mali sab'an hatta tantadhiru illa faqran mansiyan au munsiyan. Mimu yenu ina fatha ina dhamma, kwa dhamma. Illa faqran munsiyan au ghinan mutghiyan. Munsiyan bila ya ye ina shadda ina shadda kwenye munsiyan nimekaza. Munsiyan au munsiyan. Mimi kwangu naiona shadda hapa. Hebu hakikisheni vitabu vyenu ni munsiyan au munsiyan. Tukaze meno tulegeze meno. Tukikaza manake ni shadda munsiyan, tukilegeza manake munsiyan. Kama unakumbuka chuoni uliposoma, yeye ikiwa na shadda inakuwa vipi? Wazara biyu mabthutha au wazara biyu mabthutha. Wazara biyu unakaza meno au wazara biyu unalegea kidogo. Uchukue tabia ya kiume. Wazara biyu. Kwa hivyo mansiyan kwangu mimi imeandikwa au munsiyan, munsiyan. Kwa hiyo itakuwa munsiyan wengine bila munsiyan inawezekana pia ipo, tutakwenda. Au ghinan mutghiyan au maradhan mufsidan au haraman mufannidan au mautan mujahizan au ad-dajjala fasharrun ghaibin yuntazar. Fasharrun ghaibin au fasharru ghaibin. Hapa sharrun ina tanwini kwenu au ina dhumma moja? Dhumma moja. Fasharru ghaibin. Ndio sawa sawa. Kuliko kwangu imeandikwa fasharrun alafu imeandikwa ghaibin. Haiwezekani nakira mbili kwa mudhafu wa mudhafu ilayhi na zote zitiwe tanwini. Fasharru ghaibin itakuwa sawa. Lakini changu mie ndio kimekwenda na makosa. Fasharru ghaibin yuntadhar au as-sa'atu fas-sa'atu adha wa amar, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam amesema maneno haya, badiru bila amali, fanyeni haraka kutenda vitendo vyema. Badiru manake kufanya haraka au kufanya mapema. Katika Kiarabu wakati mwingine unasema badri, jit badri, manake umekuja mapema. Bukra baji badri, kesho nitakuja mapema. Sawi badri, fanya nini? Mapema. Badri kwa Kiarabu pia inakuja kwa maana ya mapema. Sasa badiru, fanyeni mapema bila amali kwa hivi vitendo, au fanyeni haraka kwenye hivi vitendo, msichelewe. Sasa we uko kijana umezinduka, fanya vitendo vyema mapema, usisubiri uzee. Kwanza uzee huna uhakika nao, watu wanakufa wengine bila kufika uzeeni. Lakini pili, ukifika uzeeni unaweza kuwa ushachoka, huna uwezo wa kufanya mambo. Na tatu, hujui ibilisi atakukolea namna gani kutoka ujana wako mpaka uzeeni, kama kweli utakumbuka kufanya mema au hutakumbuka. Sasa fanya haraka. Na kwa muda vile vile, unao muda wa kufanya mema, usisubiri. Kama Waswahili wanavyosema, la leo lifanywe leo. Kadiri ya uwezo wako kufanya jambo haraka la wema, basi lifanye haraka. Yote badiru bila amali, fanyeni haraka kufanya vitendo vyema. Sab'an, mara saba akasema maneno haya, badiru bila amali, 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 badiru bila amali. Akisema hivi manake anasisitiza na kasisitiza kweli kweli. Hal tantadhiruna Kwani je, hamngojei nyinyi illa faqran munsiyan, isipokuwa ufakiri wenye kukusahaulisha. Ufakiri wenye kukusahaulisha, manake umaskini utakukamata we ukubane mpaka usahau kufanya vitendo vyema. Hili nalo lipo, usilisahau. Kila maisha yakisonga mbele, changamoto za maisha zinakuwa nyingi, unakuwa huna muda tena wa kusoma, huna muda wa kusomesha, huna muda wa kuabudu, alimradi wewe unahangaishwa na dunia tu kutafuta riziki. Mkono kwenda kinywani na kiuno ukifika chooni, ndo kazi kubwa inayokushughulisha wewe. Huna jengine lolote. Sasa kama hujafanya haraka kutumia fursa zilizopo, utafika mahala utajikuta huna jema ulilofanya kwa kuhangaishwa na dunia. Fanyeni haraka kutumia fursa zilizopo. Kasema hivi mara saba. Kwani nyinyi hamngojei isipokuwa ufakiri wenye kusahaulisha mambo. Na kweli bwana, ukiwa huna kitu mfukoni ndugu yangu, tabu. Hata mie na wewe unaona tuko hapa, angalau kidogo wengine akili za futari zishatengenea. Lakini mtu ambaye hajui atafuturu nini leo hii hapa humweki. Hata mie usingeniweka, sikufichi. Sikwambii wewe unayenisikiliza. Mimi ninayesema usingenikuta nimekaa hapa nasema ikiwa sijui leo kwamba futari yangu inaweza kuja ikapatikana au ipatikane. Mpaka saa hizi hata siku moja nisingekaa. Sote ndio hivyo hivyo binadamu sisi. Tumefahamiana? Sasa ufakiri utakusahaulisha wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu, utakusahaulisha wewe kutafuta mambo ya kheri, utakusahaulisha kutafuta elimu. Sasa fanya haraka kabla hujafikiwa na hali hiyo, kwa sababu hiyo ni lazima iwakute baadhi ya watu katika huu ulimwengu, na wewe unaweza kuwa mmoja katika hao baadhi waliokutana na hali hiyo. Hatari. Au ghinan mutghiyan, au utajiri wenye kukutoa adabu. Tagha manake kutovukwa, kukosa adabu, kukutia wewe kiburi, majigambo. Idhhab ila firauna innahu tagha, alitovukwa, alikosa adabu za ulimwengu, kajiona yeye ndo yeye, keshafika, hakuna wa kumshinda. Sasa unaweza kupata kutosheleza, na si lazima utajiri hapa. Ghina manake ni kujitosheleza. Unaweza kuwa kiongozi ukajiona ushafika, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Unaweza kuwa tajiri ukajiona ushafika, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Unaweza kuwa maarufu tu ikawa unachokisema kinasikilizwa, unachotaka kinakuja, mambo yanakwenda sawa sawa. Ukawa msomi, ukawa na kazi nzuri. Yote haya ni kujitosheleza ambako kunaweza kukufanya uwe huna adabu na mambo ya dini na mambo ya Mwenyezi Mungu, umevuka mipaka, umetovukwa. Sasa unaweza ukapata umaskini utakao kushughulisha mpaka ukasahau kumwabudu Mwenyezi Mungu, na unaweza ukapata pia utajiri utakao kushughulisha vile vile ukaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa vita hivi si tajiri tu, hata maskini vinamkuta, na si maskini tu, hata tajiri vinamkuta. Mtu wa hali yoyote aliyekosa na aliyepata analo la kumshughulisha. Ukiwa huna pesa utakuwa unahangaika kuitafuta, lakini ukisha kuipata utahangaika kuilinda isikutoke. Kwani wewe sasa hivi unafikiri ukipewa milioni 1 hapa, chukua hii hapa sadaka yako, utaendelea kukaa kunisikiliza mimi hapa? Utatoka kama mtu uliyetengukwa udhu. Huyo mbio unatafuta namna kwenda kuzihifadhi. Kwa hivyo katika kukosa liko la kukushughulisha, na katika kupata lipo la kukushughulisha. Ndio hii dunia jinsi ilivyo, katika kupata na kukosa kote kuna shughuli. Sema tu watu wengi wanadhani ukipata unakuwa huna shughuli nyingi, kwa sababu ule umaskini unaumiza na unashughulisha. Huku kupata kuna kushughulisha, lakini hakukuumizi. Unatoka hapa meno yote 36 yanaonekana, unacheka, una milioni mfukoni. Uumii. Lakini ukitoka hapo na bwana hakuna leo kitu chochote, hatuna kiteo na pesa una, utatoka hapa na uso umejikunja kama foil ya chips iliyokuwa ishatumika tayari. Lakini yote ni mashughuliko tu. Au maradhan mufsida, au magonjwa yenye uharibifu, magonjwa yenye kuharibu. Mwenyezi Mungu atuepushe na yote haya ya kuwa na umaskini wenye kutusaulisha mambo ya Mwenyezi Mungu, na utajiri wenye kutufanya tusiwe na adabu, na atuepushe na maradhi yenye kuharibu mambo. Ugonjwa wenye kukuharibia wewe sasa, kutembea huwezi, kula huwezi, mambo mengine yote yakijitu kizima nayo, betri down, alimradi mashaka tu, maradhi. Na vile vile yanaweza kukuharibia mipango yako yote, ikawa huna umaskini lakini una maradhi. Sasa akichanganyika tena ndio balaa.
Ukawa maskini na magonjwa juu, unaitwa umaskini plus. Umaskini plus mara mbili, umepimiwa double. Umepewa double hiyo. Haya, hiyo balaa. Au haraman mufannidan, kasema haraman au hariman bifathi rai, ndio sawa. Au haraman mufannidan, au ukongwe wenye kumaliza. Ukongwe wenye kukumaliza, yani uzee unaokupeleka. Shakuwa mtu mzima, huwezi kitu, wala si ugonjwa, huumwi chochote. Ukaenda kupimwa kila kitu chako kiko sawa sawa, lakini unaambiwa tu we ni mzee, ushachoka, betri zako mbili tu, tumie betri moja moja, usubiri baada ya ile betri ya kwanza kwisha, utumie na nyingine. Hoi taabani. Wewe ukiletewa biriani kero kwako, ina mafuta mengi, itanisababishia tatizo. Ukiletewa halua ina sukari nyingi, sitaki. Basi kashata, hiyo ndo balaa. Kisheti je, sitaki hata kukiona. Kahawa kikombe kimoja tu. Kila unachopewa kwako wewe kibaya, kwa sababu ya ule uzee. Huyo anatufanyia fujo na gari yake huko nje, walinzi hata sijui kama wamemuona. Haya, au mautan mujiza, au mauti yenye kumaliza, au mauti yenye kumaliza. Utakufa ikumalizie dunia, sasa hesabu ya akhera ianze, hakuna njia nyingine. Au dajjal, au atokee Masihi Dajjali, kama ndo Mungu kakupa umri ukaishi mpaka siku za huyo Masihi Dajjali. Maana hiyo ni kwa wale watu wa mwisho wa ulimwengu. Ingawa hoja ya Masihi Dajjali ina maneno mengi sana. Wako wanaosema ni mtu atakayekuja, wakamweleza na watu wake kwa mujibu wa hadithi zilizokuja, wengine wakaenda kwenye tawili, wengine wakasema ni mazingira tu na utawala, wengine wakasema Freemason ndio Masihi Dajjali. Alimradi kila mtu anatoa tafsiri yake ya huyo Masihi Dajjali. Lakini mantiki ni moja tu. Dajjali manake itafikia hali mwanadamu atatanishwe katika imani yake, awe lile la kweli alione uongo na lile uongo alione kweli. Kwa hivyo kwa namna zozote zile zinazoelezwa kwa mujibu wa hadithi na tafsiri za wanazuoni mbali mbali. Ufike mahala uingie katika hali ya utatanishi sasa, la kweli liwe la uongo na la uongo liwe la kweli. Alafu anasema fasharru ghaibin yuntazar, huyo ndio mbaya asiyekuwepo anayengojewa. Huyo ndio mbaya asiyekuwepo sasa anayengojewa, kwa maana atakuja. Ndio maana wanazuoni wengi wakasema huyu atakuwa kiumbe. So akasema fasharru ghaibin yuntazar, ni mbaya asiyekuwepo sasa anayengojewa. Si hali, si mazingira, si utawala, ni kiumbe atakayekuja. Na wako wengine wakatafsiri walivyotaka kutafsiri. Au saa, au ifike saa ya kiyama, au wengine wanatafsiri saa ya kifo. Fasaatu adha, basi saa ndio mjanja zaidi. Adha manake mjanja zaidi, ile saa ya kiyama au saa ya mwisho ndio saa ya ujanja zaidi, maana saa ya kukuzidi wewe kila kitu. Ikiwa ni kifo, kifo kina ujanja kuliko wewe, na ikiwa ni kiyama, kiyama kina ujanja kuliko wewe. Huwezi kukikimbia kifo na huwezi kukimbia kiyama, lazima vitakuwepo. Kwa hivyo hivyo vimepangwa kuzidi mbinu zote za binadamu. Kifo kinazidi mbinu zote za binadamu. Mwanadamu atatibiwa dunia nzima, lakini atafika mahala hapati hata sekunde moja ya kuvuta pumzi, ataondoka duniani. Mwanadamu atatawala, atatamba duniani, atafanya anavyotaka, lakini hawezi kuzuia mwisho wa dunia. Dunia itamalizika na kiyama kitatokea, watu watake wasitake. Kwa hivyo kimewazidi ujanja watu kifo, na kiyama kimewazidi ujanja viumbe wote. Adaha ndo chenye ujanja zaidi, wa amar, na ndio kichungu zaidi kuliko kitu kingine chote. Na hii ni sehemu ya aya ya Qur'an, fasaatu adaha wa amar. Sura gani? Iqtarabati saatu wa inshaqa alqamar. Fasaatu maw'iduhum wasaatu adaha wa amar. Basi hicho kiyama ndio chenye ujanja zaidi kuzidi wote wajanja, wa amar, na ndio kichungu zaidi kuliko vichungu vyote, kwa sababu hakuna rivers. Kama umeharibu ndio umeshaharibu, hakuna muda tena wa kurekebisha. Na kama umenyoosha mambo, basi insha Allah taala minal aminina. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao na tuepushe na wale walioharibu. Rawahu Tirmidhi Hadithi nzuri kama hii anaipokea al-Imamu Tirmidhi Abu Isa, waqala, akasema hadithun hasan, hadithi hii ni nzuri. Haimo kwenye Bukhari wala haimo kwenye Muslim, lakini tizama uzito wa hadithi yenyewe. Kwa hivyo tunasema sio lazima masupermarket tu, kama tulivyosema maduka makubwa tu, hata vitabu vingine vya hadithi navyo huwa na hadithi imara na zenye uzito mkubwa sana. Wa anhu, na kutoka kwake vile vile, ambaye ni Abi Huraira, dhamiri inarudi nyuma kwa aliyetajwa kwenye hadithi iliyopita, yani kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akthiru min dhikri hadhimi ladhati, yani almaut. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Akthiru, fanyeni wingi, kithirisheni, fanyeni sana, min dhikri, kukumbuka au kutaja, hadhimi ladhati, kivunja matamanio, kivunja vitamu. Hadhimi ladhati, kivunja vitamu. Ladha ni vitu vitamu, hadhimi ni kivunja, na chini akasema hadhimi qati'i wa muzilia, mwenye kukata na kuondoa, kivunja, kiondoa, kifuta vitamu. Kifuta vitamu maana yake nini? Yaani almaut, anamaanisha kifo. Kifo ndo kivunja vitamu, kifuta vitamu, kiondoa ladha. Maanake maneno ya vijana, kifo ndo kinaondoa pozi zote. Wasema bwana, alikuja jamaa katuharibia kikao, kaiharibu pozi mara moja, pozi yote imeondoka, maana zile mbwembwe. Kifo kinamaliza kila kitu. Kifo mpaka waimbaji wanakiimba kifo, wengine ni watu tu, hatuwezi kuwathamini sana, lakini wakati mwingine wanasema maneno, kifo hakina huruma. Kifo hakina huruma. Kwa nini kifo hakina huruma? Kwa sababu ndo kimepangiwa kufanya kazi hiyo. Kinaua pozi zote, kinaondoa ladha zote, kinaondoa matamu yote. Ashushwe malaika malakul mauti sasa hivi, alafu amfuate mtu, ikiwa mimi au mwingine, amwambie sikiliza, iftari yako ya mwisho ndio hii ya leo, na chakula chako cha mwisho ndio hicho cha iftari. Piga iftari unaozitaka, lakini ukimaliza iftari tu mimi nakuja kuchukua roho. Italika hiyo iftari. Halafu nyewe mwambie shekhe, kama kesha kujia huyu jamaa, mimi nakuletea biriani ya kuku. Yule mwingine akasema mimi nakuletea mseto, mimi nakuletea nyama ya mbuzi ya kuchoma, mnaniletea mipleti na mipleti, lakini mimi najua nikimaliza tu naondoka. Sitakuwa kesha huwa pozi zote huyu aliyenipa taarifa kwamba mimi baada ya iftari naondoka duniani. Kifo kinakata vitamu, kinakata matamanio. Kikija kwenye kumbukumbu yako, kuna baadhi ya mambo unaweza kuyaweka pembeni ukikumbuka kufa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumbia sahau. Katuumbia sahau maksudi tusahau kufa. So ikiwa tutakumbuka kufa ndio itakuwa balaa. Hatufanyi lolote. Lakini tukisahau kabisa kufa pia itakuwa balaa. Tutamsahau Mwenyezi Mungu, tusahau ibada. Kwa hivyo yeye katuumbia sahau, lakini katuagiza Mtume sallam tujikumbushe kufa, ili ile sahau itusaidie kuishi na kupanga mambo yetu, lakini kule kujikumbusha kutusaidie kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuacha aliyoyakataza. Kwa hiyo tunapata balance baina ya maumbile ya kusahau na kule kujikumbusha kama sehemu ya mawaidha. Akthiru min hadhihi ladhati, fanyeni sana kukumbuka kivunja matamanio, kikata vitamu, nacho ni nini? Yani almaut, maana yake kufa. Rawahu Tirmidhi, amepokea Tirmidhi, wakala hadithun hasan, akisema pia hadithi hii ni nzuri. Tena unaikuta haiko kwenye Bukhari wala haiko kwenye nani, kwenye Muslim, iko kwenye kitabu cha Tirmidhi.